PTV inakufikia popote ulipo nchini Tanzania na mikoa yote Morogoro, Tabora, Mwanza, Tanga na mikoa yote kwa habari za kitaifa, kimataifa na michezo na nje ya mipaka ya Tanzania.
Ili uweze kupata habari zaidi katika chaneli yetu ya PTV, bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele upate habari zaidi zikiwemo michezo na burudani. PTV
Tuna kazi kubwa sana ya kuhamasisha jamii, na hii kazi inatakiwa ifanyike collectively. Wote wadau wa uzalishaji wa mbegu tunatakiwa tuwasaidie wakulima wetu, lakini lazima niseme kwamba kuna mabadiliko makubwa sana ya mwitikio wa matumizi ya mbegu bora, na hii ni baada ya serikali kuweka mwamko mkubwa sana kuifanya kilimo kiwe kilimo cha sio cha kujikimu bali cha biashara. Kwa hiyo matumizi ya mbegu bora yameongezeka, japo bado tuna kila sababu ya kuongeza elimu kwa watu, kwa watumiaji au kwa wananchi kwa ujumla. Hii ni pamoja na kuongeza idadi ya matangazo, lakini pia na kuongeza vipindi mbalimbali pamoja na media kama hivi tusaidie, lakini mwisho wa siku ni kuhakikisha kwamba tunaongeza elimu kwa wakulima, na hili tumelifanya kwa pamoja na wenzetu wa TARI na hata TOSCI, ili kwa pamoja na private sector tuweze kutangaza matumizi ya mbegu bora ili kupunguza matumizi ya mbegu za kienyeji. Kuna tofauti kubwa ya mbegu za kienyeji na mbegu za asili, na wengi wanajaribu kuona kwamba ndio tunatakiwa tuongeze matumizi ya mbegu za asili ili tusiweze kupoteza nasaba zetu, na hili linafanyika sana kwa pia katika level ya serikali, na ndio maana wenzetu wa TARI wanajitahidi sana kuzitumia katika kutengeneza mbegu mpya. Jaribu kuongeza pia wigo wa upatikanaji wa mbegu zetu. Miaka mitatu minne iliyopita tulikuwa tunafika kwenye mikoa 12 tu, lakini sasa hivi mwaka huu tumeweza kufika almost mikoa 26 Tanzania bara na visiwani. Kwa hiyo hii inatupa hamasa kwamba angalau mwitikio wa mbegu zetu umekuwa ni mkubwa kwa maana ya mbegu za serikali.
Jukumu letu kubwa ni kuhakikisha kuwa mkulima anapata mbegu bora na mbegu zinamfikia kwa wakati na ni kwa bei nafuu. Na tumejipangaje kuwa hizo mbegu zinamfikia mkulima? Sisi kwanza tuna njia kama tatu au nne ambazo tunahakikisha kuwa tunasambaza hizo mbegu na zinamfikia mkulima kwa wakati. Tuna njia ya kwanza ambayo kama ameongea mtendaji mkuu, tuna vituo vyetu vya mauzo ambavyo vimesambaa nchi nzima. Tuna vituo kama 10. Hivyo viko located ambapo mkulima anakwenda direct na anapata zile mbegu.
Tuna mazao mengi ambayo tunazalisha, lakini mapya sio mapya sana, sema tunaongeza uzalishaji, volume ya uzalishaji ni zao la fiwi ambalo limeonyesha kuwa na wateja wengi. Tunaongeza pia uzalishaji kwenye zao la ufuta, wateja wamekuwa wengi sana kiasi kwamba kile tulichokizalisha tayari kimeshachukuliwa chote. Kwa kikubwa hapa ni kuongeza volume ya uzalishaji.
Mojawapo ya mafanikio ya wakala wa mbegu za kilimo ASA nchini Tanzania ni kuhakikisha upatikanaji wa mbegu nyingi na zenye ubora hapa nchini kwetu. Lakini hadi sasa umeweza kufikia mikoa 26. Haya ni mafanikio makubwa kabisa Tanzania nzima kupata mbegu bora kutoka wakala wa mbegu za kilimo ASA. Kutoka hapa mkoani Morogoro, mimi ni Pascal Eliasi wa PTV.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry